Mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia wale mashabiki ambao mnapenda mziki mzuri kutoka kwenye industry ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Basi nakumbuka kwamba siku ya jana ya Septemba 24, 2020, bana Star Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania aliachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mediocre, moja ya chupa kali kutoka kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba kwa mwaka huu wa 2020. Na of course utakumbuka kwamba mwanzoni mwa mwaka wa 2020 Ali Saleh Kiba kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers zaidi ya milioni 5, of course aliposti picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, moja ya picha ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Ali Saleh Kiba akikimbia kwa kasi ambayo sio ya kawaida, tena akiluka. Of course bila shaka ni picha ambayo Ali alikuwa anamaanisha kwamba mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao yeye binafsi anakuja kufanya maajabu makubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na baadhi yetu tumeona kwamba Ali kwa mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao yeye binafsi amebadilika sana. Kwanza anaachia ngoma zake back to back. By the way, unakumbuka kwamba miezi mitano iliyopita mtu mzima Ali Saleh Kiba, of course ilikuwa mnamo Aprili 8, 2020 alirelease chupa lake la Dodo, moja ya ngoma ambayo mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha watazamaji milioni 9.8 katika mtandao wa YouTube. Very soon itaenda kufikisha watazamaji milioni 10. Then baada ya miezi miwili baadaye kaja kaachia ngoma yake ya Sohote ambayo mpaka this time ina watazamaji zaidi ya milioni 2.8 katika mtandao wa YouTube. Na siku ya jana ya Septemba 24 akaja kaachia ngoma yake hii mpya ya Mediocre, moja ya chupa ambalo kiukweli limezua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na mashairi ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba ameyaimba mle ndani. Of course ni chupa moja kali, chupa moja la kubang, chupa moja la kuchezeka, chupa moja ambalo likipigwa club kila mtu lazima ata dance, au sio? Asa by the way, moja mchongo ambao nakusogezea ni kuhusiana na ngoma hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambao mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha watazamaji 500,000 katika mtandao wa YouTube. Na this time ninavyokuambia ngoma hii inashikilia nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania, huku ngoma ya kwanza ikishikiliwa na ngoma ya Zuchu inayokwenda kwa jina la Cheche ambayo amemshirikisha mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni CEO wa lebo ya WCB Wasafi, au sio? Lakini pia chupa hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba linaenda kwa kasi na mashabiki ambao ni Team Kiba of course wamekuwa kiview kuhakikisha kwamba ngoma hii inapanda mpaka nafasi ya kwanza. So kwa habari ambayo nakusogezea muda huu ni kwamba chupa hili mpaka this time ninavyokusanua mchongo huu linashika nafasi ya pili kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Huenda very soon ngoma hii ikapanda mpaka pale nafasi ya kwanza kwa sababu inachuana na ngoma hii ya Zuchu featuring Diamondplatnumz. Na unafahamu kwamba chupa hili la Zuchu featuring Diamondplatnumz of course limetoka takriban one week of course, na naamini kabisa watazamaji ambao chupa hili la Zuchu litakuwa likiwapata kwa this time haitakuwa ina kasi kama views ambao atakuwa akiwapata mtu mzima Alikiba katika ngoma hii ya Mediocre. So tutarajie kwamba anytime huenda chupa hili litapanda mpaka pale nafasi ya kwanza. Bana, huu ndo mchongo ambao mimi binafsi nimeona nikusogezee we shabiki ambaye umekuwa kimsupport mtu mzima Ali Saleh Kiba. Na by the way, unakumbuka kwamba ngoma hii ya Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba of course, by the way unakumbuka kwamba imetengenezwa na producer I Am Capti of course akishirikiana na producer Sipad, ikifanyiwa mixing na mastering pamoja na producer huyu Sipad akishirikiana na producer Yogo on the Beat, moja producer mkali sana kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia kwa sasa amekuwa ndo official producer wa lebo ya Kings Music Records, au sio? Lakini pia video ngoma hii of course bana imefanyika chini ya director Jordan Hauchin akisaidiwa na director Shonis pamoja na director Elvis wa Lockshot Au sio? Huyu ni director ambaye of course amehusika kutengeneza video ya Dodo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambayo ilitoka miezi 5 iliyopita, lakini pia akahusika kwenye video ya ngoma ya Umukwano ya mtu mzima Tommyflavour featuring Alikiba, lakini pia alihusika kwenye video ya So Hot ya mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, au sio? Lakini pia ngoja tujikumbushe mashairi ambayo yanapatikana kwenye chupa hili la Mediocre la mtu mzima Ali Saleh Kiba ambalo mpaka this time limekuwa gumzo mitandaoni, na kutokana na the way ambavyo Ali design fulani ameonekana kumwataki mtu mzima Diamondplatnumz pamoja na mdogo wake, au naweza nikasema mtoto wake katika swala nzima la kimuziki, mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide, au sio? Bana, katika chupa hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba, of course, verse ya kwanza mtu mzima Ali Saleh Kiba anasikika akisema "You call me Kibaka, they call me King Kiba. Baba Kian, toto la mama Kiba, au sio? Njaa mimi na shiba, unaishi kwa kuniiga and I am alright." Bana, hii ni mistari ambayo inapatikana kwenye chupa hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Lakini pia Ali anaendelea akisema ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo, sichezi na dada zangu, unacheza na dada yako, make some kongoto, wewe unauza siso, mimi ndio bisho, iga na kustopu, uone uchuliziki hata toni, mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo, uonekane. Marekani ni shatamba, Ulaya yote ni shatamba, tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, mediocre, mpaka chini, pigo unataka ukingi, ukingi na mafundo, mimi ndio Baba Kingdom. Tena mnajishow, huyu komando, stage mafundo, wachafu wa lo waongeza silo, kwa shungu, no no my people, no no, come star, I have been in the game for 18 years, I am still around and still on top, Garden Sugar. Bana, hiyo ni mistari ambayo inapatikana kwenye chupa hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba. Niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Unalionaje chupa hili? Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.